Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu kuwa umzima na umeweza kuamka ukiwa salama kabisa. Ikiwa leo ni Novemba 2 ya mwaka 2020, nikukaribishe sana ili tuweze kufanya mapitio ya magazeti katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika magazeti yetu pendwa kabisa, tukianza na gazeti la Daily News, the National Newspaper, pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndiye ambaye tutakuwa sote katika kuangalia mapitio ya vichwa vya habari magazetini. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inasema JPM asanteni. Hii ni habari ambayo imeweza kujitokeza katika gazeti la HabariLeo. Huyu ni rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuwashukuru wa Tanzania katika hotuba yake siku ya jana mjini Dodoma alipokuwa akikabidhiwa cheti cha kushinda urais na NEC. Na habari nyingine ni viongozi wa dini wataka dola idhibiti wachochea vurugu. Habari pia unajipatia katika gazeti la HabariLeo. Maelfu kushuhudia Dr. Mwinyi akiapa. Habari pia unajipatia ukurasa wa mbele kabisa. NEC yaokoa bilioni 63 uchaguzi mkuu. Watalii 531 wafika Zanzibar kutoka Urusi. Habari pia unajipatia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tugeuke sasa kuweza kujua upande wa burudani na michezo Novemba 2, nini hasa kimeweza kuendelea. Tukianza kuangalia, tunaambiwa Kaze azidi kuijenga Yanga, lakini 7 ataja siri ya ushindi Simba, huku Kagera Ruvu Shooting za takata bara. Habari hii unajipatia ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania kwa siku ya leo. Tusogee sasa kujua yale yaliyojiri katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa kabisa iliyoweza kuamsha gazeti la Daily News siku ya leo ni Magufuli anasema awashukuru wa Tanzania. Habari hii unajipatia pia ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. SADC wampongeza JPM Mwinyi kwa ushindi wa kishindo, huku Mwinyi kuapishwa leo, na viongozi wa dini wapinga maandamano. Ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Daily News utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Upande wa burudani na michezo ndani ya gazeti la Daily News, the National Newspaper, habari kubwa kabisa tunaambiwa Filbert Bayi asema kaeni tayari kwa michezo ya Olympic. Habari unajipatia ukurasa wa nyuma. Homa ya pambano Simba na Yanga yazidi kupanda wiki ya maandalizi. Ukurasa wa nyuma pia utaweza kupata habari hiyo. Habari ambayo inatuhitimishia siku ya leo upande wa burudani na michezo ni Ruvu Shooting kuendeleza ushindi, na hiyo ndio habari ambayo rasmi inatukamilishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia pale tulipokuwa tukijuzana yale yaliyojiri katika kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma. Tumeweza kuangalia magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News, the National Newspaper. Usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili habari zote katika kila pande ya dunia iweze kufikia kiganjani mwako kwa wakati. Mimi ni Maria Kalonga, nikutakie wiki njema na siku njema.